Kwanza niseme mimi nimefurahi sana leo, nimepata taarifa mzuri ya kina kuhusiana na daraja hili la Kigongo Busisi. Siku zote nilikuwa na taarifa nyingi na nimekuwa nikizisemea, lakini leo nimeongeza input ya taarifa. Kwa hiyo injinia, nashukuru kwa taarifa mzuri ambayo inajieleza vizuri sana. Wakati daraja hili Mheshimiwa Rais Magufuli analiasisi, watu wengi hawakuamini kwamba lingefikia hatua hii. Lakini wakati Rais Magufuli anaondoka, anafariki na kuacha mradi huu unaendelea, mradi huu ulikuwa umefikia asilimia takriban kama 40. Lakini leo tumeelezwa taarifa ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia na utekelezaji wake tumeshafika asilimia 88. Lakini pili, kati ya shilingi bilioni 666 point malipo yalikuwa yamefanyika wakati huo yalikuwa hayakuzidi asilimia 40. Lakini leo tayari shilingi bilioni 444 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 666 point. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria pale rais aliposema kazi iendelee, kwamba hakuna kilichokwama katika mradi huu mkubwa wa kimkakati. Lakini Mheshimiwa mbunge Eric Shigongo ametuambia hapa kwamba daraja hili kwa taarifa tuliyoipokea ni miongoni mwa madaraja 6 bora katika bara la Afrika. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo serikali ilifanya ni ile ambayo Mheshimiwa Shigongo ametueleza ya kutransfer knowledge kutoka kwa kampuni hii ya Kichina na hawa wenzetu wa Korea Consultants kwenda kwa wakandarasi mainjinia wazawa walioko ndani ya TANROADS na wengine. Sasa Eric alikuwa anatania asema waibe, hapa hawakuiba, ilikuwa ni haki ya kimkataba wao kutransfer knowledge. Kwa hiyo na mimi ninaamini kwamba wataalamu wetu wa ndani wanao uwezo mkubwa. Kupitia daraja hili tutakuwa pia tumetoa somo kubwa kwa wataalamu wa TANROADS. Miradi ya namna hii inaweza kufanywa kwa asilimia 90 na wakandarasi na mainjinia wazawa na kupata asilimia kidogo ya wataalamu kutoka nje. Lakini nimefurahishwa sana pia kwamba asilimia 93 ya watu zaidi ya 764 walioko katika mradi huu ni Watanzania wazawa. Lakini pia ajira ndogo ndogo zimekuwa ni nyingi, lakini hata fursa ya kiuchumi kwa wenzetu wa Sengerema na Misungwi zimekuwa ni kubwa kutokana na mradi huu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana, lakini pia kuwapongeza TANROADS kwa usimamizi makini wa mradi huu wa kimkakati, lakini pia kumshukuru pia mkandarasi kwa kazi ambazo zinaendelea. Sisi sote tumekuwa tunapita hapa tunaona kazi hazijasimama, lakini vipande vile kama vitatu vilivyobaki tunayo hakika kwamba kwa kazi inayoendelea ifikapo Disemba 30 mradi huu utakabidhiwa rasmi serikalini ili tuangalie hizo miezi 36 ya matazamio. Kwa hiyo tuendeleeni kuchapa kazi.
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi Hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.